Kuna mwanamke umepotelewa na nguo yako ya ndani, imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Ilikuwa mahali ghafla unaona kama nguo yako haipo, na tangu umepotelewa na nguo ya ndani unaona mahusiano yako yamekuwa hayaeleweki. Wacha nikwambie, kuna siri kubwa sana katika nguo ya ndani au katika nguo yako. Kuna baadhi ya watu wanaweza katumia nguo yako kufunga kizazi, kufunga usiweze kuolewa, kufunga usiweze kufikia hatima zako katika yale ambayo unatamani uyafikie. Nguo ya ndani inawakilisha vitu vingi sana, na wakati mwingine adui anaweza katumia nguo yako ya ndani akaweka uchafu katika namna ya kiroho, ambapo baada ya kuivaa tu unajikuta uko kwenye hali nyingine. Watu wengi wameingiziwa majini mahaba, watu wengi wameingiziwa maroho ya uharibifu, wengine wamejikuta wako kwenye vizuizi vya mahusiano. Wanapata watu, lakini kila wakitaka wafikie hatima ya ndoa ni kama kuna kitu kinakuja kuvuruga mahusiano. Unajikuta unaanza moja tena. Ndoto zako zikabadilika baada ya kuibiwa nguo yako ya ndani. Mambo yako yakabadilika baada ya kupotelewa nguo yako ya ndani. Unawaza itakuwaje? Unawaza utafanyaje? Nataka nikwambia kwamba Yesu anaweza kukusaidia. Yesu anaweza kukuondolea kila ubaya uliwahi kufanywa katika maisha yako. Biblia inasema kwamba kila mtakapokula vitu vya kufisha havitawadhuru, kwa sababu Yesu anapigana na maadui zetu, anapigana na wanaotuwazia mabaya. Nataka nikuombe, ninaamini Mungu atakusaidia. Naamini Mungu atakutetea. Naomba uweke mkono wako kwenye kichwa chako. Weka mkono wako kwenye kichwa chako, alafu funika macho yako. Asante Mungu kwa sababu ya huruma zako. Ninaomba rehema na msamaha kwa ajili ya mtu huyu. Nina hakika Mungu unaenda kumfungua. Mwingine ameota ndoto ambayo inaashiria nguo yake kupotea. Mwingine ni nguo yake imepotea. Mwingine ni imeibiwa. Mwingine haelewi imeenda wapi. Ametafuta kwa njia nyingi lakini hajaona. Jambo hili limemuondolea amani. Kuondoka kwa amani ya moyo wake ni ishara kwamba kuna kitu kibaya kinaendelea. Nami naenda kila kinyume na manuizo yaliyofanywa na yanayofanywa. Naenda kuachilia moto katika ulimwengu wa roho. Hapo hapo ulipo, katika jina la Yesu, yeyote yule ambaye amechukua nguo yako kwa namna mbaya ili aweze kufunga usiweze kupata uzao, ili aweze kufunga usiweze kupata ndoa, ili aweze kufunga usiwe na amani kwenye ndoa. Wengine mpo kwenye ndoa mmejikuta ndoa hazina amani, magomvi, wakati mwingine mnataka muachane. Kumbe kuna mtu amefanya vitu vya giza, kuna mtu amefunga katikati uchawi, kuna mtu amefunga katikati nguvu za giza. Nami naenda kuripua kwa jina la Yesu. Hizo roho chafu ziondoke kuanzia sasa. Hizo roho chafu ziondoke kuanzia sasa. Hiyo mitego ya kipepo, moto kwa jina la Yesu. Natuma moto, kila madawa yaliyofanywa, kila uchawi uliofanywa, ninauondoa kwa jina la Yesu. Natuma moto wakuachie kwa jina la Yesu. Waachie uolewe, waachie ndoa yako, waachie mahusiano yako. Ewe roho chafu, ewe roho ya kipepo uliyekaa katikati, uliyefunika mtu huyu asipate uzao, uliyefunika mtu huyu asifikie hatima yake, nalipua kwa jina la Yesu. Naona nguvu ya Mungu inapita. Hizo roho za kipepo, roho za kipepo zinakamatwa, roho za kipepo zinakamatwa, zinakamatwa. Ungua, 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 toka, toka kwa jina la Yesu. Lipuka, ungua, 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 ungua. Kila uchawi na uganga ninachoma, ninalipua, ninaunguza. Achia nguo hiyo, achia nguo hiyo. Nafifisha hayo madawa, nafifisha hilo pepo, majini mahaba, toka, moto kwa jina la Yesu. Toka kwenye mtu huyu, toka kuanzia sasa, ungua kuanzia sasa. Ninalipua, lipuka, lipuka, lipuka. Naachilia radi ya moto, natuma malaika wa moto wachome kila kazi zenu, wachome kila uganga wenu, wachome kila nguvu zenu katika jina la Yesu. Hamna nafasi kuanzia sasa. Ninawakemea, ninawapiga, toeka, pigwa kwa jina la Yesu. Achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa, achia kwa jina la Yesu. Teketea, lipuka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ninakukemea, huna mamlaka kuanzia sasa. Pokea ufungulivu, pokea amani, pokea nguvu, pokea wepesi katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, na hakika Mungu amekuhudumia. Utauona mkono wa Bwana. Yarudie tena maombi haya, utasikia hatua mpya ya kimaisha imefunguliwa na Mungu atakujibu sawa na haja ya moyo wako. Unatamani uendelee kupokea vipindi vya kiroho na uvitoa kila siku? Bonyeza alama subscribe mahali hapo ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok andika maombi ni dawa. Mungu akubariki sana. Unaweza kaachilia sadaka yako ya hiari, sadaka kusapoti injili, sadaka ya kufunguliwa kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.